Mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, na hii ni Uhondo Magazetini, tukitazama vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ambavyo vimeteka taswira kubwa kwa siku ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe, magazeti maarufu yatoka kifungoni, yapewa leseni papo hapo, wadau wafunguka sheria vyombo vya habari kufumuliwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 na ukurasa wa 4. Wabunge wavutana kuhusu sakata la Ngorongoro. Shahidi aliyeugua kizimbani akwamisha kesi ya Mbowe. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. Wanafamilia wauawa madai wizi wa pikipiki. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Katika michezo, Simba tutawapa raha wa Tanzania, ikipatikana ukurasa wa 24. Tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kitazama gazeti la Wamachinga, polisi yatakiwa kuangalia namna kutoa vibali mabasi kusafiri usiku. TANESCO yazidiwa, mbunge ataka igawanywe mara tatu. Waziri mkuu ataka umakini kuigawa. Serikali yavitoa kifungoni vyombo vya habari vilivyofungiwa. Maabara ya Mloganzila yapata ISO. Serikali yakemea wanaopandisha bei za bidhaa. Waziri mkuu asema watakaobainika kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Habari hiyo ikipatikana katika gazeti hili la Wamachinga. Tukiachana na gazeti la Wamachinga, gazeti la Jamvi la Habari, mbunge hali ni mbaya Ngorongoro. Majaliwa umakini unahitajika kuigawa TANESCO. Serikali yafungulia magazeti 4 yaliyokuwa kifungoni. Rais Mwinyi atumbua vigogo wizara 3. Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, yamerejea tena. Ni magazeti yaliyofungiwa miaka 4 iliyopita. Mwanahalisi, Mawio, Mseto na Daima. Na pia tangaza neema kwa vyombo vya habari. Shahidi akwamisha kesi ya Mbowe, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 2. Dr. Mwele Malecela afariki dunia, patikana ukurasa wa 5. CCM yaonesha uungwana, yamjulia hali kiongozi Chadema Muhimbili, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 3. Chana na gazeti la Raia Mwema, gazeti la Majira, magazeti yaliyokuwa jela yaachiwa huru, mawakili wa kina Mbowe wamng'ang'ania shahidi, korona yaua watatu mwezi huu, ajali za changia ugonjwa wa kifafa, WHO yazitaka nchi tajiri kufadhili mpango wa COVID, sababu za wanawake kukosa mikopo za tajwa. Kitazama gazeti la Habari Leo, serikali yatoa tamko vibali ajira wastaafu, AfDB yasifu utendaji wa Rais Samia, mwelekeo mpya sekta ya habari, serikali yafungulia magazeti 4, wadau wapongeza. Bandari ya Mtwara yaongeza ufanisi kuhudumia mizigo, kortini kwa kutelekeza mke watoto 7. Hiyo habari hiyo inapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yakumbushwa uharaka bima ya afya kwa wote. Kiachana na gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru Vijijini, Liwa aonya wafanyabiashara ni wale wanaopandisha bei kiholela, aagiza uchunguzi wa kina viwandani. Chui avamia kijiji aua mtoto ajeruhi 4, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 2. Serikali kuendeleza miradi yote ya NHC iliyokwama. Maabara hospitali ya Mloganzila yatambulika kwa ubora duniani. Mwalimu wa dini mbaroni kwa kulawiti watoto 4. Serikali yafungulia magazeti. Na gazeti hili la Uhuru Vijijini ndilo linatufikisha tamati katika Uhondo wa Magazetini kwa siku hii ya leo. Endelea kwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.